BMG pamoja daima.
Wakati wa uchaguzi tumeshuhudia amani kubwa sana, na katika hili napenda nimshukuru Mungu sana. Na imekuwa amani kwa sababu sisi wenyewe kama wananchi wa wilaya ya Nyamagana tumechagua kumkubali Mungu, kumtanguliza Mungu katika jambo hili, na Mungu amekuwa tayari kusimama na sisi, na leo hii tunashuhudia uchaguzi umepita vizuri kwa amani, tena kwa utulivu sana. Namshukuru Mungu sana katika hilo. Lakini pia naishukuru serikali pamoja na viongozi wote toka ngazi ya juu kabisa hata kwenye wilaya yetu kusimama pamoja na sisi katika kazi hii kupitia tume ambayo ilikuwa inahusika kusimamia uchaguzi huu. Napenda niwashukuru watu wote ambao wameshiriki uchaguzi, lakini niombe kwamba tumemaliza uchaguzi kwa amani. Tunatamani sana kuona kwamba tunaendelea kusimama katika hali ya amani wananchi wote, ili ya kwamba tupate kuyaona matunda yanayotokana na amani hii ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Mungu awabariki wote, asanteni sana.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ametuwezesha tukapita kwenye mitihani yote ambayo imezisumbua nchi nyingi na kuleta matatizo makubwa, lakini sisi kwa kumwegemea Mungu, mmeona korona ilivyopita na tulikuwa na uchaguzi, mmeona uchaguzi ulivyopita, umepita kwa amani. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha hili. Tunasema sio ujanja wetu, ni utakasifu wa Mwenyezi Mungu pale aliposema yatawakal ala Allahi fahuwa hasbuhu, animtegemea Allah, Allah anamtosha. Kwa Watanzania kumtegemea Allah, Allah ametutosha, tunamshukuru Allah, tuko na amani. Lakini la pili tuishukuru serikali kama alivyosema kaka yangu, jinsi imeweka utaratibu mzuri na jeshi letu la polisi. Mmeona uchaguzi ulivyopita, na hii ni kutokana na mengi ya mawaidha ambayo tumepeana. Tumekuwa tukiambiana kuna maisha baada ya uchaguzi. Leo alhamdulillah uchaguzi umepita vizuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa hilo na tunashukuru serikali kwa utaratibu huo. Lakini sasa tuombe, tuendelee kuomba wakati tunaendelea kufahamishwa wale ambao wameshinda na ambao wameshindwa. Mimi nataka kuambia kitu kimoja tu, ni kwamba huwezi kufika kwenye madaraka yoyote kama Mwenyezi Mungu hajakuwekea mkono. Allahumma malikul mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka ala man tasha. Mwenyezi Mungu wewe ndiye unaitoa, wewe ni mfalme, unatoa ufalme kwa mtakaye na unamtolea ufalme yule ambaye humtaki. Kwa hiyo tunaamini kabisa huwezi kupata cheo chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuwa amekuwekea mkono wake na baraka zake. Kwa hiyo tuwaombe sasa wananchi tuendelee kulinda amani. Viongozi wetu waapishwe ili tuendelee kuijenga amani ya nchi yetu. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kamati ya amani, kwa sababu nchi yetu ni katika nchi ambazo zimebarikiwa sana, zina neema nyingi mno. Lakini nakuambieni neema hizi kama hatutozichunga, tukachunga amani, tukazidisha mapenzi kati yetu, hatuwezi kupata kufaulu kwenye neema hizi. Lazima tuwe na mapenzi na dini zetu mbalimbali, lakini tunapendana, tunaishi vizuri. Hili linatusaidia sana sisi kuwa tofauti na watu wengine. Unakuta mfano nyumba moja wanapanga Waislamu na Wakristo, lakini wanasaidiana maji, huyu anakula kwa huyu, huyu anakula kwa huyu. Kitu hichi ni kitu kikubwa sana. Asitokee mtu kutaka kushawishi na kuvuruga amani. Amani ni chombo ambacho kikiharibika, kukirudisha huwa ni kazi kubwa sana. Na unaona tunakaa hapa tunazungumza hivi, sio sababu nyingine, kwa sababu ya amani. Pengelikuwa hakuna amani sasa hivi tungekuwa tuko hapa. Kwa hiyo tunawashukuru na nyinyi waandishi wa habari, kwa kweli mmefanya kazi nzuri, mmesimama kizalendo kutetea maslahi ya nchi yetu. Tulitangaza huko nyuma kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati. Tunashukuru viongozi wetu kuanzia ngazi za juu mpaka huku chini, jinsi walivyosimama kuonyesha umoja wetu na udugu wetu na amani yetu. Mwenyezi Mungu atujalie amani iendelee kudumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.